Kenya italazimika kukopa takriban nusu trilioni fedha za kufanikisha bajeti ya mwaka wa kifedha 2024/2025. Katibu katika Wizara ya Fedha Chris Kiptoo amebaini kuwa bajeti ya sasa ina upungufu wa kifedha kufuatia kupungua kwa ukusanyaji wa mapato katika mwaka huu wa kifedha. Dhihirisho hili linajiri wakati ambapo Wakenya wakiomba serikali kupunguza ushuru, wakihoji wanapitia hali ngumu ya maisha kusukuma gurudumu la maisha. Stanley Lugaria na kina cha taarifa hii.
34.7%. This makes us one of the, when you look at the average for most countries in Africa, we're talking about 27. Ours is much higher. So the point is that we must make a choice on how to finance our budget.
Serikali inapanga kukopa zaidi ya nusu trilioni kufadhili bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2024/2025. Katibu Kiptoo amewaarifu wabunge kuwa makadirio ya bajeti ya mwaka ujao yana upungufu wa kifedha kufuatia kupungua kwa ukusanyaji wa mapato kwa mwaka huu wa kifedha. Serikali sasa inatazamia kukopa shilingi bilioni 258.9 kutoka benki za humu nchini, huku bilioni 256.8 zikitarajiwa kukopwa kutoka wafadhili wa nje. Wanachama wakitaka maelezo kuhusiana na deni la shilingi trilioni 1.2 ambalo Kiptoo alilalamikia riba ya juu ambayo mkopo huo umevutia kwa zaidi ya miaka 7 iliyopita.
This is what we have attempted in the fiscal year coming next year. We have tried to cut expenditure drastically, and I know many people are not happy with that.
Kulingana na Kiptoo, deni la taifa kufikia tarehe 30 Aprili mwaka 2024 lilikuwa shilingi trilioni 10.5, ikiwakilisha asilimia 65.3 ya pato la taifa, akidokeza kuwa serikali inanuia kufikisha deni hadi asilimia 3.5 na sio asilimia 5.5 kama ilivyo sasa, hisia ambazo zilifichua kuwa kwa sasa kwa kila mapato ya shilingi 100 yanayokusanywa, shilingi 6 hutumika kulipa madeni, akiwataka washikadau husika kuishi kulingana na mapato katika juhudi za kusawazisha matumizi ambayo yatapunguza ukopaji.
It's like 70% of what we get as taxes will be used to settle this, minimize how much we borrow, because to me it's not sustainable going forward where we have to keep borrowing the way we have been doing. And
Wajumbe wa kamati wakiongozwa na mwenyekiti ambaye ni mbunge wa Balambala Abdi Shurie Omar walihoji Wizara ya Fedha iliyojumuisha Katibu Kiptoo na kikosi chake kwa mambo kadhaa yanayohusiana na deni la umma, mipango ya umma kupunguza deni la kitaifa, pamoja na mikakati ya kupunguza matumizi yasiyo ya lazima ya serikali ili kupunguza kukopa.
Talking about debt, debt, debt. So if there are any reforms, as you said, to the law, it will be good we move fast so that we're able to give also Kenyans that assurance that we're doing everything we can to make sure they understand what their debt portfolio is and how it's being managed.
At times there's that delay in terms of implementation. I would want to hear whether there are any plans to involve some of these departments as you sign for these loans, so that you don't have that long delay, because that's what causes commitment fee actually.
Moving loans and taking a decision to say they are not necessary, we cancel. And then we have identified a few that we need to cancel even within the World Bank. And that critical analysis should actually be able to unlock a situation where we can reallocate existing portfolio rather than taking new loans.
Stanley Lugaria, Look Up TV.